Giza linatanda, sio la usiku, bali la dosari zilizojificha kwa miaka mingi. Macho yanacheka, nyuso zinasema amani, lakini moyoni kuna siri nzito
Niache bwana. Oya, oya niache.
Sikiliza basi.
Ah, hamna kusikilizana.
haina kipimo.
Niache babu. Oya, vipi wewe?
Kumbukumbu za kale zimebeba mzigo, waahidi wa
Mbona unataka kunionyesha tabia za ajabu ambazo sijazitegemea kwako?
Oya, mwanangu unasemaje wewe? Unasemaje? Hebu rudia tena hayo maneno yako. Oya, nitakubadilisha rangi sasa hivi. Utakuwa kijani au blue. Yaani nitakujazia watu hapa, nitakujazia nzi rafiki yangu. Usinichukulie mimi poa poa. Yaani umeniuzi afu bado unaongea ongea. Unaita kibesti au sio? Au kwa sababu una ndevu nyingi?
Hebu nielewe kitu kimoja basi. Unajua yale kwa ni makubaliano yangu mimi na wewe. Alafu ukumbuke kwamba mimi hapa naishi na majirani. Yaani hivyo unakuwa unanicholesha alafu kama utamu tumesikia wote mimi na wewe. Kwa nini unafanya vitu vya ajabu kama hivyo?
Au majirani zako wanasaidia nini mimi? Ulivyokuwa ndani unaniburuza. Mpela mpela hai hai. Walikuja kunisaidia nini? Mimi siangalii jirani wala siangalii nini. Si unanielewa? Tumekubaliana 15,000. Kwa nini unipe 10,000? Eh? Unanipaje 10,000 kwa mfano yani? Unachukulia rahisi, unachukulia zaize. Si ndio? Sikiza nikwambie, mimi niko hivi, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Kwa hiyo utatoa hela yangu nikupe jiko lako au bado ndo unaendelea na hizo propaganda zako?
Njoo basi tusumburudisha basi hiyo vitu.
We, hebu toka bwana, mimi sio mweu, mimi taila, mwanzo nimechanganyikiwa.
Rudisha basi jiko ndani.
Si unanielewa? Afu nitolee kitambi chako unaletea minyoo tu mimi. We vipi unatishana kitambi babu? Oya, kaa mbali, nitakuchafua. Nimenyanyasika sana nilipokuwa mdogoni. Yaani udogo wangu nimenyanyasika sana. Sasa hivi kenge yote sitaki alizungue mimi. Nyau yoyote, pusi peleka kule. Yaani sasa hivi mtu akija mbele namtia kichwa, meno kule. Kwa hiyo kaa mbali bro. Usinichukulie kiizeize eti mtoto wa kike ukadhani utanizingua, nitakuchakaza, utashangaa.
Hivi una akili timamu kweli wewe?
Hey!
Wewe demu wewe. Unataka pesa, unataka pesa nyingi, pesa nyingi ya nini? Kwa kipi cha ajabu ulichokifanya ambacho mimi nimekiona kipya, ambacho sijawahi kukiona kwenye maisha yangu? Mshamba nini wewe? Wewe nenda na hilo jiko afu uone kama utanikomoa mimi maisha.
ni uwanja wa vita, kila mmoja anatafuta chake, hakuna huruma ya
Mimi naweza kuwa na mademu kama nyinyi kwa siku naweza nikatumia mademu kama nyinyi hata 100. Mimi natumia pesa yangu hapo, mimi Mnyamwezi, naweza kuwa na demu yote ninayemtaka. Fala.
Dosari ni urithi wa maumivu, dosari. Penye upendo pameota michungu, usaliti umevaa suti ya ndugu, utajiri imefichwa, mimi nabaki mtupu.
Mwanangu,
Jina la baba lina siri na
Naam baba.
hivi macho yako anaona kama mimi au
giza.
Nini tena baba, mbona kama sielewi hivi? Unamaanisha nini?
mwene macho siku zote haambiwi tazama bwana. Hebu angalia huyu binti wa watu anavyojitoa, anajituma asubuhi, mchana, jioni kunihudumia mimi. Hata huwezi kujiongeza. Mtoto amezaliwa huyu, ametoka kwenye mifupa ya watu, anaonekana kabisa ni mtoto ambaye mwenye maadili. Sisi wazee wa zamani tunaweza kusema kwamba ukiona sasa mwanamke ndio kama unataka kuoa ndio kama huyu sasa. Nashangaa wewe uonyeshi yani ile kuchangamkia hii fursa. Sasa wewe bunga bunga macho tu, kaa hivyo hivyo, utakuja kutamaki tu wenzio tayari washamchukua shauri zako.
Baba,
Ah, mamangu kipenzi.
nakuona hapo mwenyewe.
Sijui chai ya leo isije kawa jana ile tangawizi ilizidi.
Ah, sasa baba, chai ya tangawizi si ndio upate kifua?
Ile ya jana ilizidi sana ile.
Haya, karibu baba.
Asante mamangu.
Giza linatanda, sio la usiku, bali la dosari zilizojificha kwa miaka mingi. Macho yanacheka, nyuso zinasema amani, Lakini moyoni kuna siri nzito, haina kipimo. Kumbukumbu za kale zimebeba mzigo waidiwa vingi, ila viligeuka kiroho. Hii si familia, ni uwanja wa vita, kila mmoja anatafuta chake.
Hello.
Oya, halo. Uko wapi? Hebu njoo nyumbani hapa mara moja, njoo uone mchizi wako anachokifanya hapa.
Nini?
Mwanamke wako. Njoo uone mwanamke wako anachokifanya. Sasa hivi njoo, utanikuta hapa nyumbani.
Ah, sawa basi nakuja. Ya, nakuja sasa hivi.
Unakwenda wapi sasa? Eh?
Baba, kuna mtu hapa kanipigia simu. Naenda kuonana naye hapo mara moja tu sasa hivi narudi.
Ah, mwanangu. Mwenzio kashakuandalia chai, unywe chai kwanza upate nguvu, ukahangaike. Sasa unakurupuka unakwenda wapi?
Sawa baba, yani dakika mbili, dakika mbili. Yani kuna dili ambalo la maana tunaenda kuonana naye hapa. Na tunarudi sasa hivi. Yani dakika mbili, yani hata hiyo chai yenyewe hata hicho nusu kikombe haijafika. Narudi.
Baba, unamwona mwanawe?
Ah, usijali mama. Unajua huyu mwanangu malezi nilomlea ilikuwa kumdekeza dekeza sana sana. Kuna mambo mengine anataka kujiamulia, kwa hiyo inabidi tu wewe ende naye taratibu, atakuelewa tu. Huyu unafikia mimi nitakubali baba yake, mimi nikubali kabisa huyu awe mwanamke mwingine? Ah, subutu. Hey, wewe ndo mke wake na wewe sababu huyu ndo mumeo mtarajiwa. Sawa mama?
Ay, maana kanikata hata ile pozi yenyewe la kunywa chai.
Dosari ni urithi wa maumivu. Dosari penye upendo pameota michungu. Usaliti umevaa suti ya ndugu. Utajiri umefichwa, mimi nabaki mtupu. Jina la baba lina siri na giza, wakati nafsi yangu
Bara saizi?
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Kumekucha. Kumekucha, kumekucha. Maana ya kukicha tu unaanza kuja kukusanya hela taka. Unadhani sisi tuna machimbo humu ndani eh? Tunatema tu. Hey! Vipi kwani?
We dada. We dada we. Hivi una matatizo gani lakini? Eh? We taka si unatupa? Sasa kwa nini hela hutaki kutoa?
Kwa hiyo wewe ninunue takataka zangu, nitoe taka na hela. Kwani nyie mnatuma mje kuchukua taka hapa? Eh? Niliwaambia siwezi kutupa takataka zangu. We nipishe wewe.
Yaani ni shida. Kwa Mungu ni shida.
Sina hela za kuchezea, hela zinaokotwa au zinachimbwa. Kama hela inaokotwa naye nenda kaokote.
Muda mwingine ukianza kufikiria tu nianze kuja kukusanya ushuru. Ukianza kufikiria kuja kwenye chumba chako ni balaa. Yaani kuja kwako wewe kwenye chumba chako hiki, yaani tumbo la kuhara unalisikia kabisa tumbo linapovuruga. Kwa nende chumbani.
We kama una tumbo la kuhara huko nenda chooni. We vipi wewe? Unafikiri hela inaokotwa eh? Mwangalie mwili mkubwa na tumbo limekushika.
Wenyewe. Chumba hiki. Jamani, sasa isidharau. Mlango uko wazi, viatu hivi hapa nje. Sasa mbona mmekaa tu huko ndani? Usimtoke basi tuzungumze. Mbona hivi sasa jamani? Viatu hivi hapa nje. Umu.
Vipi? Unagonga gonga mlango unataka kuvunja, si ndio?
Swala sio kuvunja mlango.
Nimekuona kuanzia kule natoka unagonga tu nganga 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 nganga, unataka kunivunjia mlango au sio?
Mimi si nimekuja tu kudai hela yangu ya taka. Sasa kuvunja na mimi nadai hela ya taka wapi na wapi?
Aha, kwa hiyo mimi nafanania nataka unavyoniona, si ndio? Mimi huyo Sharoni nafanana nataka leo hii, si ndio?
Mimi sijasema hivyo.
Kumbe sikiza nikwambie wewe. Nishakwambia hela nataka sitoi. Kwa nini unanyenga nyenga babu? Kwa nini unanifuatilia eh? Yaani unaninyenga, unalazimisha undugu, si ndio?
Mbona nyinyi mnakuwa korofi sana?
Ukoo wetu nini? Kwa taarifa yako, sisi ukoo wetu umejaa. Si unanielewa? Alafu katika maisha yangu mimi sijawahi kuona karani wataka kibonge. Sijawahi kuona kabisa. Wewe unakula hela za watu. Mimi nakwambia tena. Wewe njaa zako zinakupeleka unakula hela za watu, na maana ndio maana unanenepa. Alafu unanenepa juu miguu kama miti ya genge. Unazingua babu. Kwa hiyo utaondoka au? Oya. Ondoka basi, unachelewesha. Sasa kwa nini hutaki kuondoka? Kwa nini unang'ang'ania hapa babu? Mbona tia hasira? Mimi nimetoka huko, yani moto ushawaka. Nitakuzimishia sigara oya. Yaani kwenye kikichwa chako ndo kitakuwa kizimiko. Mimi nitakupa jiko, yani nitakutwisha wewe. Muone kwanza uso wake. Ubonge tu unamsumbua. Njaa tu unaziendekeza. Jitu zima ovyo. Hapa hapewi mtu hela. La, subutu.
Haya mwanangu, mimi nilijua tu unanitia upuuzi, hamna hata la maana hapa.
Yaani kwa hiyo mimi nimekuitia upuuzi mwanangu.
Ah. Mimi sinajua.
Uje uone. Angalia, acha maneno mengi, angalia huku.
Zungumza.
Wewe unasemaje? Hebu rudia tena, unasemaje?
Ah, sio yeye bwana huyu bwana.
Sikiliza nikwambie.
Angalia bwana.
Yaani hebu rudia tena,
Huyu.
Nakwambia hutaki kunielewa.
unasemaje? Sikiliza nikwambie.
Alafu wewe ndo mwanamke.
Sasa hivi nitakujazia. Unanielewa? Sasa hivi nitakubadilisha ukawa mtu.
Acha uboya.
Tumekubaliana 15,000. Kwa nini unipe elfu?
Sasa makubaliano yetu mimi na yeye yasiwe faida kwa watu wengine, alafu kwa mimi hapa naishi na nani na majirani.
Aha. Eti nakufedhesha.
Unachitiwa kila siku mwanangu.
Au majirani zako wanasaidia nini mimi? Ulipokuwa unanitumia tumia, unanichakaza, ulikuwa unaona rahisi sana, si ndio? Chafua. Nimenyanyasika sana nilipokuwa mdogoni.
Ila sikia mwanangu, naomba nitumie hii video WhatsApp, sio?
Yaani mdogo wangu nimenyanyasika sana. Sasa hivi kenge wangu sitaki alizidi kwetu. Kipeleka kule. Yaani
Jamani, yamekukuta. Maana sisi wengine tukiongea kwa maneno mpaka mfanyiwe vitendo kama hivyo misingi ke. Alo, unalo hilo. Jamani, bonge kapatikana.
Vipi, kuna nini?
Ah, brother, mimi hapa ni karani wa uzoaji wa taka. Kwa hiyo napita kuja kuchukua ushuru wa taka katika kila nyumba. Kwa hiyo ndo nimepita hapa kwa ajili ya kudai hela yangu ya uzoaji wa taka. Lakini nakutana nao ni shida tupu.
Hizi kelele zote hapa ndo kwa sababu ya wewe kuja kuna nini? Kudai hela ya taka?
Ndio ndugu yangu. Nadhalilishwa hapa, natukanwa, nafanya viaka vya kila namna.
Watu wengine sio wastaarabu kabisa hawa.
Fanyaje ndugu yangu?
Si ndio watu wa serikali wanatusaidia kuna nili takataka hizi bado tena ndo tunawapigia kelele.
Ndio sisi ndugu yangu. Ndio sisi.
Vipi? Salama.
Blaza, wewe ndo mume wa yule dada mwenye chumba hiki?
Ni mke wangu. Kwani vipi?
Da. Shida. Ni shida, yani ni shida. Namdai taka za chungu siku chungu mzima analipa hivyo wanavyojisikia yeye, siku nyingine analipa, siku nyingine halipi, lakini ndo anaongoza kuni nani. Na huyu hapa ndo nadai karibu miezi mitatu yani, naye halipi.
Vipi? Taka kama hivi. Kwani hebu nilipe kwanza za kwangu hapa. Hebu shika ya kwangu hii.
Iandike kabisa hiyo. Anyway, okay.
Kaka samahani.
Ah.
Habari yako?
Salama mkuu.
Nimesikia ukigombana na udada kuhusu hela za taka.
Ni kweli namdai.
Unamdai shilingi ngapi?
Huyu namdai kama miezi mitatu na kitu hivi.
Na kila mwezi inakuwa shilingi ngapi?
Kila 3,000 3,000. Kwa kama 9,000 hivi. Hii hapa change yako.
Asante.
Shukrani bwana.
Ila samahani, wakati mwingine nilikuwa naomba usije kupiga hodi hapa.
Ndio.
Nitaileta pale pale ofisini.
Ah, sawa.
Si pale serikali za mitaa.
Pale pale.
Basi sawa.
Shukrani kaka.
Ni uwanja wa vita, kila mmoja anatafuta chake, hakuna huruma ya kweli. Dosari ni urithi wa maumivu. Dosari penye upendo pameota michungu. Usaliti umevaa suti ya ndugu, utajiri umefichwa, mimi nabaki mtupu. Jina la baba lina siri na giza, wakati nafsi yangu inaomba mwanga na rehema. Natazama picha, tabasamu bandia tu, mkono wa kushoto unanipa, wa kulia unatoa. Nimelelewa kwa vijembe, si kwa busara. Macho ya wazazi yalifichwa kweli kama pazia. Waliniita mwana, lakini nilipewa barua kusema huna sehemu. Umaskini unanifanya mgeni. Wamegawana mali, shamba na nyumba, lakini sehemu yangu wameficha kwa mbinu chafu na hila. Dosari ni urithi wa maumivu.
Wewe Mlekwa, Mlekwa.
Dosari penye upendo
Hebu rudi hapa. Yaani muda wote mjue mimi nimekaa hapa nasikia mtu analia. Natamani kabisa nisukume kiti changu nimwangalie, nimuone huyu mtu ni nani anaolia hapa. Kumbe ni wewe.
Giza linatanda, sio la usiku, bali la dosari zilizojificha kwa miaka mingi. Macho yanacheka, nyuso zinasema amani, lakini moyoni kuna siri nzito, haina kipimo. Kumbukumbu za kale zimebeba mzigo, waahidi wa vingi viligeuka kiroho. Hii si familia, ni uwanja wa vita, kila mmoja anatafuta chake, hakuna huruma ya kweli. Dosari ni urithi wa maumivu. Dosari penye upendo pameota michungu, usaliti umevaa suti ya ndugu, utajiri imefichwa, mimi nabaki mtupu. Jina la baba lina siri na giza, wakati nafsi yangu inaomba mwanga na rehema. Natazama picha, tabasamu bandia tu, mkono wa kushoto unanipa, wa kulia unatoa. Nimelelewa kwa vijembe, Busara, macho yao.